Mido ya boli, Ruben Neves hatarajii kuondoka Al Hilal katika dirisha la usajili la Januari kama ambavyo ilikuwa inaarifiwa awali. Licha ya kujiunga tu na Saudi Pro League kutoka Wolverhampton Wanderers mwezi Juni kwa mkataba wa miaka 3 kwa pauni milioni 47, Ruben amekuwa akihusishwa pakubwa na kurejea Uingereza. Uvumi umeelekezwa zaidi kwa Newcastle United kufuatia kufungiwa kwa kiungo raia Italia Sandro Tonali aliyesimamishwa kwa miezi 10 kwa makosa ya kucheza kamari. Ruben Neves ni kiungo anayewavutia wengi na wanamuona kama mbadala mzuri wa Tonali, lakini sasa inaonekana kuwa kuna ugumu fulani wa kikanuni za usajili kwa kuwa Newcastle na Al Hilal wana mahusiano makubwa umiliki. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 ambaye ametoka kuisaidia Ureno kufuzu Euro mwaka 2024 kupitia ushindi mara 10 katika mechi 10 amejidhihirisha kuwa mchezaji muhimu kwa viongozi wa sasa wa Saudi Pro League na inasemekana kuwa kwenye timu hiyo.